Sasa wewe hofu yako nini sasa? Shida yako nini hasa?
Mimi naogopa nitapata mimba.
Mimi nimeshakueleza habari za ujauzito, sijui habari za mimba, hizo zote mimi nimeshakuelezea. Wewe upate ujauzito la nini? Mimi nishakwambia kwamba ndo kama hivyo unatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo kikubwa wewe hautapata ujauzito. Wewe kuwa tu na mimi yani fresh. Ujauzito hapa kupata hiyo kitu haiwezi kutokea, haitokei hata siku moja. Mimi nacheza na akili fresh. Kwa kuhusu swala la ujauzito kupata, wewe sahau. Wewe jiamini, mtoto mrembo kama wewe. Jiamini.
Asa.
Kwa jiamini kabisa. Kwa hapo sasa hapo nilichokifikiria hapa ni kutafutia simu. Kwa sababu masuala ya kuonana kibubububu haya mara sijui tunakutana kutana tu ovyo hapo, lazima tuwe na mawasiliano. Inabidi nikutafutie kiswasadu au hata tambo fresh. Imradi tukiwa tunataka kukutana, tunakutana kwa mawasiliano kwamba mimi nimeshatoka shule hapa, nikute wapi, inakuwa ni rahisi. Tofauti na hivi unaweza kunichomesha mahindi siku hapa ikawa shida hapa. Nikaganda we. Kumbe mwenzangu mpitia tusheni kwingine. Kwa hiyo inakuwa hilo sio swala. Kwa la msingi hapo nafikiri kama sio kesho au kesho kutwa nakutafutia simu. Na line nitakusajilia kabisa na kitambulisho changu ili tuweze kuwasiliana. Kwa hapo la msingi we, sasa hivi muda ushaenda jioni. Inabidi uwahi nyumbani. Uwahi nyumbani. Kwa tutakutana kesho.
Asa.
Niacha na mimi niwahi hivi. Nikafanya mishe zangu mida hii iliyobaki. Kwa tutakutana pale pale tunapokutana. Sawa eh? I love you, mtoto mzuri. Busu basi kidogo. Mungu anipe nini mimi, labda busha nivae msuli. Haya, kesho.
Aya, bye.
Bye.
Mwah.